Kwa hiyo tuna timu hiyo. Tarehe 20 Simba anacheza, si ndio? Eh? Simba na timu gani?
Anacheza Al Ahly.
Hata mimi sijui. Lakini nimeona watu wa Simba wanajitamba sana. Tuko juu, tuko juu, tuko juu, tuko juu. Tuko juu, tuko juu, tuko juu. Kileleni. Ndio wimbo wao. Wamesahau kwamba kuna mtu aliyewafanya wakae pale juu. Hata John ni shahidi, hata John nitamwagiza aende huko. Awaambie watu wa Simba wakumbuke kwamba kuna mtu aliyewasababisha hapo juu. Kabla ligi haijaanza 2023-24 nilizungumza na vyombo vya habari hapa, mnakumbuka? Wanachama Simba kumbuka?
Ndio.
Nimezungumza mbele nikamwambia hivi, ishara ya kwamba Simba watachukua makombe yote, watafanya vizuri ni hii. Namba moja, watachukua ngao ya jamii kule Tanga. Walichukua hajachukua? Swali chukua. Lakini hakuna kiongozi wa Simba aliyesema mchungaji, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Sasa basi, nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni nabii, nina uwezo wa mambo haya. Namba moja, ninaomba watu wa Simba na watu wa Yanga kama wanataka kuwa juu, walete sadaka yangu ile ya marumo ya mwaka jana. Umeelewa? Ile ndio nibidi yangu anipe, nitawarudisha juu. Lakini sio mashabiki, ila fanyaje? Watoe viongozi wa Yanga, sio mashabiki. Nitawarudisha juu. Tofauti na hapo, nimeshawaambia watakuwa ni washindi watatu wa ligi nzima. Hata na mambili hataigusa. Wakiendelea kunidharau hata Yanga. Yanga wakiendelea kunidharau hata namba 2 wataigusa. Watabaki kuwa washindi watatu kwa ligi yote. Kwa ligi zote. Na mchezo wa kimataifa wataishia makundi. Wasipotengeneza na mimi. Kwa nawapa neema hiyo. Wasipotengeneza na mimi, Yanga popote mlipo, msipotengeneza na mimi na nyinyi watu wa Simba, kabla tarehe 20 ya mechi, kama hamjakutana na mimi, viongozi wa Simba, nimemtumia message msemaji wa Simba hajanijibu. Wao nimpigie simu msemaji wa Simba. Wao nimpigie msemaji wa Simba. Nampigia.
Kula chuma hicho.
Mimi nakuja hapa na watabiria hapo natoa jasho kunywa juisi kama hivi, sio koti hizi ni zinatumika.
Ni msiba utakuwaje mtumishi?
Ni kwamba wanajua Simba wanafanya maajabu tarehe 20. Kama hataniona itakuwa ni kilio kwao. Serious, hawatoboi. Eh?
Simba.
Kwa nasema chui.
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nazungumzia chui au nazungumzia swala.
Watafungwa. Sasa pale bisha kwa wakacheza kichapo.
Naam, naam. Wekundu wa Msimbazi.
Ninachozungumza kwamba Simba asiponiona wakasema mchungaji, tunashukuru kwa sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu unayoifanya kwa sadaka hii. Naomba ya maji. Ndio nawisha. Yanga si ndio wanawisha. Sinaomba cha Yanga. Sina hapa hapa. Ndio.
Nakumbuka sana.
Nakumbuka. Sasa kama mnakumbuka mimi mnarejea.
Na nawa wana Simba na nawa mpaka tarehe 20 kabla mechi hamjanitafuta, mnachezea kichapo konkonko. Na inawa Simba wasipokuja kuniona tu tarehe 20 watachezea kichapo, watalia kama paka. Mimi ndo nimewapandisha pale kwa maji, ni ishara. Wakinifuata tu kuniona, haya maji yatageuka kuwa rutuba kwenye ardhi ya kwa Mkapa, na Mungu atawainua na watafanya vizuri. Wakinidharau imekula kwao. Kwa kusema hayo, Mungu apige ngurumo.
awabariki sana. Bila shaka hakuna maswali.